Unaposikia basi jua kifaa kimefanya kazi. Karibu tena kwenye hashtag ya leo. Siku zote kwa zana za vita kuna aina tofauti tofauti ya mabomu, ila leo tungependa kuangazia ni aina gani ya mabomu ambayo yanatumika kwa kubomolea nyumba. Hakuna matumizi ya mabomu ya kivita au vilepuzi vya kijeshi katika ubomoaji wa majengo marefu. Badala yake, wataalamu wa ubomoaji hutumia mbinu maalum zinazojulikana kama ubomoaji uliodhibitiwa, yaani kizungu tunasema control demolition. Hapa ni jinsi ya mchakato huu unavyofanyika kwa usalama na kwa ufanisi juu ya kubomolea nyumba. Sasa je, vilipuzi hivi ni vya aina gani? Dynamite ndicho kilipuzi kinachotumika zaidi katika ubomoaji wa majengo. Kina nguvu kubwa na ni rahisi kutabirika. RDX kama C4, kilipuzi chenye nguvu kinachotumika kukata mihimili ya chuma, yaani tunasema kizungu steel beams. Kinatumika kwa kiasi kidogo na kwa usahihi mkubwa. Nyingine detonating cord, wengine wanaita premier cord. Hii ni kamba iliyoning'inia na iliyojazwa vilipuzi. Inatumika kuunganisha milipuko kwa wakati sahihi na kabisa. Sasa je, unajua jinsi na mbinu ya vilipuzi hivi vinavyofanya kazi? Mwanzo ni kwa uwekaji wa vilipuzi kwa uangalifu. Vilipuzi huwekwa kwenye sehemu muhimu za miundo wa jengo kama nguzo ambayo kizungu tunaita columns, na hata nguzo kuu au kwa mihimili, kizungu zinaitwa beams, hasa katika magorofa za chini. Milipuko hufanywa kwa mipangilio maalum. Vilipuzi vinaunganishwa ili kuepuka kwa mfululizo maalum. Njia hii husababisha jengo kuporomoka na kuelekea ndani, kizungu wanaita implosion. Uzito wa jengo hufanya kazi kubwa, na baada ya nguzo kuu kuondolewa, jengo huanguka kwa uzito wake wenyewe. Na je, kwa nini mbinu hii hutumika? Mbinu hii hupunguza athari ya majengo yaliyo karibu na watu ili kufanya watu wasiweze kuangukiwa, na pia kwa upande wa salama inazuia kuporomoka kiholela kwa jengo kubwa. Katika shughuli hii ya ubomoaji wa majengo makuu hutumia mbinu hizi kwa majengo makubwa ili kuweza kubomolea kwa sekunde tu na sio kwa muda mrefu. Sasa turudi kwako wewe. Je, unahisi ni kilipuzi gani kiliweza kutumika kwenye kubomolea lile jengo lililoko kwenye kona ya Kilifi katika jiji la Mombasa? Unaweza kutupatia komenti yako, na kama kawaida unaniita Captain Omi mpaka next Friday ama next time, I'm out.